Hi guys, karibu katika YouTube channel yangu na leo tunaenda kuongelea kuhusiana na ugonjwa wa bawasiri. Tutajua maana yake na tutajua sababu za kuanza huo ugonjwa wa bawasiri. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Twende pamoja. Bawasiri ni ugonjwa katika njia ya haja kubwa, hujulikana kama uvimbe au kinyama ambacho huweza kuonekana hadi nje. Kwa Kiingereza hujulikana kama high hemorrhoids au piles. Sababu zinazosababisha ugonjwa wa bawasiri: namba 1, kufunga choo au kupata choo kigumu kwa muda mrefu, ujauzito, kushiriki mapenzi kinyume na maumbile, uzee, sababu za kurithi, kuharisha sana kwa muda mrefu, kutumia vyoo vya kukaa, kunyanyua vyuma vizito, mafadhaiko au stress, msongo wa mawazo, uzito na unene kupita kiasi. Hiyo ndo maana ya bawasiri, na hizo zilizozisikia ni sababu au visababisho vinavyopelekea ugonjwa huu wa bawasiri. Bawasiri ni hatari. Bawasiri ni hatari kwa mjamzito, bawasiri ni hatari kwa mtoto na kwa mzee. Tunabidi tutibu hii bawasiri kwa sababu ni ugonjwa hatari sana, na tutekeleze vigezo na masharti tutakavyopewa. Next topic, kipindi kijacho nitakuja na dalili za bawasiri. Na bawasiri inatibika. Tiba inapatikana kwangu. Kuna vitamin E, ni vidonge vya kumeza na vizuri sana. Kuna garlic, ni vitunguu saumu vimechanganywa na mboga mboga za majani. Kuna trenieni, ni nzuri sana, inafaa kwa kufungulia cells, na kuna aloe vera gel, ni ya kupaka kwenye sehemu husika. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Utakuwa umejifunza vitu vingi, utakuwa umejua sababu za ugonjwa wa bawasiri na umejua kwamba kuna tiba. Ukitaka tiba usisahau kunipigia, namba zangu zitakuwa zinapita hapo na utanifollow. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare. Bye bye.